Kidato cha tatu katika shule ya sekondari Sunuka. Leo nimependa sana tulivyosifu, watu tumeombewa, wamefunguliwa. Nimependa sana, nimefurahi sana na nawakaribisha tena siku nyingine msogee hapa. Siku ya leo nimejifunza kwamba watu ambao wanahitajika katika taifa letu ni watu waliookoka, na sisi wanafunzi tuliookoka tunatakiwa tuwe mstari wa mbele na tusome sana kwa bidii, alafu tuje tuongoze taifa letu au tuje tuwe viongozi wakubwa katika taifa letu, tuongoze taifa, yani taifa letu liongozwe na watu waliookoka. Wale wanafunzi waliohudhuria ambao hawajahudhuria event hii, yani nawashauri event nyingine, yani wasikose kabisa, yani wawepo, wamuone Mungu akitenda kazi na miujiza.
Kwa majina ninaitwa Costa Meliki. Mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari Sunuka, lakini pia ni mlezi wa kikundi cha dini cha HUIMA. Mimi ni mlezi, huu ni mwaka wa 4 sasa. Tukio kama hili sasa ni mara ya pili linafanyika mahali hapa shuleni. Kwa mara ya kwanza lilifanyika mwaka jana na huu ni mwaka wa pili sasa linafanyika. Ni kwamba event hii imekuwa na changamoto. Miongoni mwa changamoto ya kwanza ni kuchelewa kufika kwa vyombo, kufika kwa muda maalum tuliokusudia. Lakini pia nafikiri hapo ndio kama naona kama changamoto kubwa. Lakini kwa upande wa washiriki kama wanafunzi naona wamejitokeza. Ingawaje pia ile ya kwanza nahisi walijitokeza zaidi ninavyokumbuka. Kwa mara nyingine kama tukio kama hili litafanyika, na ninaamini kwamba litakuja kufanyika tena, kikubwa ni kufanya maandalizi mapema. Tujitahidi kwamba vile vitu vyote vinavyohitajika na hasa vyombo vya mziki vinaandaliwa mapema, lakini pia swala la usafiri wa kusafirisha vyombo na mambo mengine yanayohusiana na hayo yanaandaliwa mapema, kiasi kwamba ile saa 6:30 muda wa kumaliza masomo, muda wa kumaliza zile taratibu za shule, tayari tunakuwa tumeshaandaa kila kitu, vyombo vya mziki na kila kitu kiko sawa, tunaanza. Matukio kama haya yanasaidia. Moja, yanawafundisha watoto. Watoto wanapoangalia watu wamekuja hapo, wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pia ile ni sehemu ya elimu kwamba mtoto naye anajifunza kitu tu automatic, moja kwa moja moyoni kwamba kumbe kuna watu wanamtumikia Mungu. Vikundi vya Kikristo vipo vinne. Kuna kikundi cha Kasfeta, kuna kikundi cha HUIMA, kuna kikundi cha TYCS, lakini pia kuna kikundi kimeanzishwa sasa hivi cha ASA. Kwa jumla viko vinne. Tunapata changamoto kwenye upande wa kwaya kwa sababu tunatangaza kabisa kwamba wanaoweza kujiunga na kwaya wanajitokeza, lakini changamoto inayokuja ni hasa muda wa kufanya mazoezi. Kama hivi unavyoona kwamba wanafunzi wako busy na masomo, kwa hiyo muda wanaopata ni mdogo. Wakati mwingine muda unaopatikana ni Ijumaa. Sasa unapopatikana huo muda wa Ijumaa unakuwa ni mdogo, wengine nakuta walimu wanabaki wanawabakiza hapo kiasi kwamba inakuwa ni vigumu kupata muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo changamoto kubwa inayotukumba kukosa kwaya ni muda wa kufanya mazoezi. Jinsi ya kutatua hili, moja, tunajaribu kuongea na wanafunzi kwamba pale wanapopata nafasi waitumie. Lakini nafikiri tutaendelea kuangalia zaidi kwamba hata kama unaweza kupata muda wa mapumziko wa kufanya mazoezi hata kwa dakika 10, wanaweza kaamua wakafanya hivyo, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ngumu kweli. Lakini pia wakati mwingine yanapojitokeza mambo kama hayo ya kikundi cha kidini, tunafanya mawasiliano na uongozi wa shule moja kwa moja kwamba tuna kitu fulani kinafanyika. Kwa hiyo kama ni nafasi ikipatikana, wanakuwa wanaweza kuitumia, hata kama ni kurudi Jumamosi, tukipewa nafasi wanaweza karudi tu wakafanya mazoezi. Lakini pia kwaya inaendana na wito wa mtu, sio kila mtu anaweza kuimba kwaya. Tunao wachache ambao tayari walishajitoa kwa ajili ya kuimba kwaya, lakini bado changamoto kwamba ni muda wa kuhudhuria mazoezi. Viongozi wa HUIMA tunao, tuna mwenyekiti, tuna mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, lakini pia tuna mtunza hazina, na mbali ya hapo pia tunao washauri. Kwa nafikiri ile safu nzima inaenea kama watu 10, 12.
Naitwa Peter Charles Kamata Kimbulu. Mimi namshukuru Mungu, niko ninasimama kama mratibu wa huduma ya Injili mashuleni HUIMA, natumika hapa kwetu Kahama mjini. Ni kweli tunamshukuru kwanza Mungu hata kwa hili ambalo limefanyika. Changamoto iliyokuwa kubwa sana, tumehangaika kwa habari ya usafiri kuleta vyombo huku kanisa, huku shuleni.
Gari tuliokuwa tumeichagua itusaidie kubeba vyombo, kwa bahati mbaya ilipata shida, kwa hiyo ikatulazimu kutafuta gari nyingine. Tumekuja kupata gari nyingine, muda umekwenda, njia imekuwa ya shida, lakini tunamshukuru Mungu tumefika salama. Changamoto kubwa kwa kweli kwa siku ya leo imekuwa ni usafiri. Kwa mwaka huu ndo tumeanza na shule hii, tumeanzia hapa Isunuka. Tunategemea pia mwezi ujao tutasafiri kwenda shule nyingine inaitwa Nyihogo Sekondari, na mwezi huo huo pia tutakuwa shule nyingine inaitwa Mhongolo Progressive. Ya, tunashukuru Mungu, tatizo hili limekuwa chanzo cha sisi kutusaidia kwamba kwa shule zingine tutajipanga vizuri zaidi mapema. Tutaandaa gari mapema, lakini pia tutaweka utaratibu mapema wa watu wetu wafikeje huku kwenye shule tutakayokuwa tunaenda. Tutajipanga mapema. Namshukuru Mungu ametuonyesha hili, kwa shule zingine tutafanya vizuri zaidi. Ni washauri kwa makanisa yetu mengine ya mahali Kahama mjini hapa, yaliyoko hapa kwetu Kahama, yajifunze kwetu, kwa sababu ni kanisa letu tu ndio linafanya hivi, lakini yako makanisa mengi. Tuna Kagongwa, tuna Bethania, tuna Masumbwe, na wao wafanye kama hivi, itasaidia. Watoto wetu wanapenda, wanafurahi sana wanapoona tunawatembelea na vyombo vya mziki, wanajisikia vizuri sana. Watoto wengi tulikuwa nao hapo wamefurahi, wanatamani tena turudi na tena na tena na tena. Kwao na wao wakifanya hivyo kwenye shule zao kule, itasaidia sana kuwaweka watoto wetu pamoja. Na kikubwa zaidi, kauli mbiu yetu inasema leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Bila kutoka hatuwezi kuwapata watu. Kwa hiyo watu wa makanisa yetu jirani wajitahidi na wao watoke, wawafikia wanafunzi wetu huko, ili kusudi wakutane na Mungu na wabarikiwe kupitia huduma hiyo. Kwa sasa tumeona kwa sababu ni kitu kipya kwetu, tumeona tuanze hivyo, lakini hapo baadaye tunakusudia watoto hawa watasimamia wao show nzima, watafanya wao, watasimama, wataongoza kila kitu. Lakini kwa sasa kwa sababu ndo mwanzo, tumeona tuanze sisi na baadaye tutawacha wenyewe. Sisi tutakuwa kama wasimamizi tu, tunawaangalia wao wenyewe wakiperform kila kitu.